Ujumbe huu naomba tuusikilize kwa umakini sana, kwa sababu ni ujumbe ambao unatuhusu watu wote, wazazi, watoto. Lakini ombi langu, ujumbe huu ufike kwenye ngazi za juu kwenye serikali yetu, kwa sababu hata kama leo ningeweza kupata nafasi hata ya kuingia bungeni ningezungumza, kwa sababu ni ujumbe ambao unatuelimisha watu wote, sio tu kwamba labda ni wazazi wa kawaida ambao maisha yetu ni maisha ya kawaida. Ni ujumbe hata wa wewe kiongozi, ni faida kwako. Leo kwenye maisha yetu tulionayo, mtu ambaye hana elimu ndo mtu ambaye ana maisha mazuri, ndo mtu ambaye anaendesha magari ya kifahari, ndo mtu ambaye leo tukizungumza mfanyabiashara tunamzungumzia huyo mtu ambaye huyu mtu ameishia darasa la pili, darasa la saba, darasa la nne, lakini huyu mwenye elimu hana maisha mazuri. Lakini wasomi waliotangulia walituambia elimu ndo funguo yako ya maisha, na sisi tukakubali na wazazi wakakubali, na kweli wakapambana kwa hali na mali. Wengine wakauza mashamba, wengine wakauza ng'ombe, wengine wakauza vitu ili tu mtoto aende shule, na mtoto alitimiza wajibu wake, akaenda shule kweli, akapambana, akafanya kila kitu kuhakikisha ya kwamba anaipata ile elimu ambayo ameambiwa ndio funguo yake ya maisha. Lakini amesoma na akapewa vyeti. Cha ajabu, cheti anacho ndani, na hicho cheti kinamruhusu kulingana na kazi ile ambayo ameisomea, kinamruhusu kwenda kuomba kazi na akapewa kazi, kinamruhusu. Lakini kila anapoenda kuomba hiyo kazi anaambiwa pamejaa, hakuna nafasi, sijui mambo yanakuwa ni mengi. Jamani, hebu tujiulize, hawa wazazi ambao wamepambana kuuza ng'ombe, kuuza mbuzi, kuuza sijui mashamba ili mtoto asome, serikali naomba muwaonee huruma hawa wazazi. Leo tusilalamike tu kwamba kuna magonjwa mengi, sijui ugonjwa wa moyo, sijui presha na kadhalika. Wakati mwingine yanasababishwa na elimu. Jiulize, huyu mzazi amemsomesha mtoto wake kwa gharama sana, anatamani kesho apate faida ya kile ambacho alikifanya kwa mtoto wake. Anatamani leo angalau kwa kile ambacho amekiuza apate hata robo tu, lakini tunavyozungumza hajapata hata ile robo. Serikali, tuwaonee huruma wazazi ambao wamewasomesha watoto na hao watoto mkawapa vyeti vya kupatia kazi. Mzazi amepambana, amejitutumua, wakati mwingine alikuwa hali ile 5,000 anayoipata anaituma kwa mtoto ili mtoto aendelee na masomo. Leo huyo mzazi hata faida ya kumsomesha mtoto haioni. Kipindi tunakuwa, babu yangu aliwahi kuniambia wao wakienda hospitali kutibiwa walikuwa wanadharaulika sana, tena ukute yule anayemtibu sio wa kabila lake. Yaani ukuta sisi Wasukuma anayetutibu kwenye hiyo zahanati ya kijiji unakuta ni kabila jingine. Walikuwa wanadharaulika sana, Lakini pia kwenye familia ya mtu ambaye ana elimu kipindi kile, ile familia ilikuwa inaheshimika sana. Yaani hata kama awe na elimu ya ualimu wa shule ya msingi alikuwa anaheshimika sana. Yaani alikuwa anaheshimika kijijini kuliko hata mwenyekiti wa kijiji. Hiyo familia ilikuwa inaheshimika kuliko hata mwenyekiti wa kijiji. Lakini leo wazazi hawapati hiyo faida ya mtoto kumsomesha, hawaipati. Na mtoto kasoma na elimu anayo, lakini haipati. Kwa sababu gani? Lakini wasomi wamesema kabisa ya kwamba elimu ndio funguo ya maisha, na mtoto amesoma ili awe na elimu, lakini kwa nini haipati? Kwa nini hapati hiyo funguo? Au ni funguo ya maisha gani? Ni maisha yapi ambayo yanafunguliwa na elimu? Ombi langu kwa serikali ni kwamba na waombeni serikali muwaonee huruma wazazi waliowasomesha hao watoto. Jiulize tu we kiongozi yeyote, una watoto wako wawili, nakupa tu mfano mdogo, una watoto wako wawili, watoto wako umewapeleka kwenye elimu za gharama sana, kwa mwaka unalipa milioni 5, milioni 6. Sasa ukiwa na watoto wawili kwa mwaka unalipa milioni 5, maana yake wakiwa watoto wawili milioni 10. Jiulize, kwenye masomo yote anatumia miaka 14. Aya, miaka 14 mara milioni 10 mara 14, mabilioni ya pesa unamsomesha huyo mtoto, alafu matokeo yake anafaulu masomo aliyokuwa anayasomea, mnampa na vyeti, alafu hicho cheti anakileta anakiweka mezani pale mnapolia. Aya, mwaka mmoja hicho cheti kiko pale pale mezani mnakiona. Wewe kama mzazi utajisikiaje? Wewe sawa ni wa ngazi ya juu, utapambana kwa namna yote mtoto wako apate kazi. Vipi kuhusu huyu mzazi wa kijijini ambaye anategemea kilimo, anategemea biashara aweze kumsomesha mtoto? Vipi kuhusu yeye? Tunaliwaza hilo. Serikali, siongei ujumbe huu kwa maana mbaya, naongea ujumbe huu kwa sababu ni faida kwa watu wote wote. Awe huyo mtoto kesho naye atakuwa na familia, anatamani yeye asomeshe, awe sijui nani, kila mtu anatamani asomeshe. Hebu niambie, haya tunaipata wapi hiyo faida sasa? Na ndio maana leo ukiangalia unakuta wazazi wengi hawataki kuwasomesha watoto wao, wanaishia darasa la saba alafu anaendelea na kitu kingine. Anamwangalia mtoto wake ana kipaji gani, kipaji cha kutengeneza umeme, kutengeneza mabomba ya maji, sijui gereji. Unakuta mzazi anamwangalia mtoto, mtoto atakapofikisha tu miaka kadhaa au akamaliza darasa la saba, anamwendeleza kwenye hivi vitu, form one haingii, yaani hamna tena elimu, ndio inakuwa imeishia hapo. Kwa sababu gani? Unakuta mzazi amemsomesha mtoto wake wa kwanza, anatamani huyu mtoto wa kwanza, hata kama huyu mtoto wa pili ataanza shule, huyu kaka bado anasoma, lakini huko mbeleni huyu kaka atapata kazi, watasaidiana na wazazi kumsomesha huyu mtoto wa pili. Lakini yote hayo hayapo, wazazi hawayaoni. Kwa mapambano wa kwanza anajiuliza tena, nipambane na huyu wa pili? Hapana. Ndio maana anaenda kwenye mambo mengine, kwenye vitu vingine. Nini tunachojifunza na ujumbe wangu ni nini? Ujumbe wangu Watu ambao mmeishika elimu, nyie ndio mnaoajiri watu, mnaotoa fursa za kuajiri watu, muwape ajira watu, wazazi wafaidike. Mkiwapa ajira watu, tutapunguza haya mambo mengine ya ugonjwa ugonjwa kwa wazee, tutapunguza haya magonjwa ya presha, sijui moyo, sijui na kadhalika, tutayapunguza. Serikali, na waombeni sana kwa hili. Mimi kijana wenu, wazazi wetu wanatamani kuongea lakini hawapati nafasi za kuongea. Wazazi wetu wanatamani sana wazungumze lakini hawana hiyo nafasi, watazungumzia wapi? Sasa mimi nimependa tu leo nizungumze, na kuzungumza kwangu sio kwa nia mbaya, ni kwa nia njema kabisa. Wapo wazazi wanaolia, sisi tuliotoka kijijini ambao tumesomeshwa kwa mahindi, ambao tumesomeshwa kwa mbuzi, tunajua uchungu wa wazazi wetu. Sasa wazazi wanatamani waipate faida kwa watoto, hata kama ikiwa ni robo wapate. Kwani leo mzazi akiwa na elimu yake anaingiza hata mshahara 500,000, ukijikusanya ukamnunulia mama angalau hata kauwanja. Tukirudi kule kwetu kijijini, kiwanja kinauzwa hadi 500,000, kinauzwa hadi 400,000. Ukamnunulia mama tule, mama atafurahi. Yote hayo wazazi hawayapati. Kwa hiyo nimependa tu nizungumze hiki. Yaani hata kama ningepata nafasi ya kuzungumza na kiongozi yote ningesema. Yaani hata kama ningepata nafasi ya kwenda bungeni ningesema, kwa sababu wale ndio viongozi wa nchi. Ningesema tu hiki kitu, kwa sababu ni faida ya huyo mbunge, ni faida ya diwani, ni faida ya mzazi ambaye maisha yake bado yapo chini, ni faida ya watu wote. Sasa wengine wanapita kwenye maisha magumu sana wazazi. Kwa ifike tu sehemu tuwaonee huruma serikali hao hao. Wewe jiulize, huyo mzazi ndio huyo huyo analipa kodi, huyo huyo mzazi ndio anakufanya leo wewe mbunge umeingia bungeni, wewe kiongozi umeingia kwenye uongozi. Huyo huyo mzazi analipa kodi, sijui analipa maji, analipa umeme, analipa kila kitu, kila kitu anafanya, lakini bado hata mtoto anamsomesha ili kesho umpe ajira. Ujumbe wangu ufike kwa viongozi wote wa nchi wote, na msikilize tu kwa umakini vizuri. Hata kama nitakuwa nimeongea pumba, lakini lipo la kujifunza, lipo pia la kuwasaidia. Na wewe ni mzazi kama wazazi wetu. Tunao vijana wengi sana ambao wana elimu mtaani, wana elimu lakini wapo mtaani na vyeti wanavyo, lakini kuna watu mpaka leo wana miaka 80 wapo tu kwenye kazi. Jamani, kuna vijana damu zinachemka wanatamani wafanye kazi. Kuna vijana ambao damu zao zinachemka wanatamani wafanye kitu fulani. Sasa hebu tuwape nafasi waweze kufanya kitu. Kuna wakati mwingine watakuja na vitu vipya, wataboresha mazingira fulani, watafanya kitu fulani. Sasa tukikaa tumeng'ang'ania kitu kimoja, hatuwezi tukapata kitu kingine. Yaani hawataweza kupata, hatutaweza kupata kitu kingine kipya. Tutakuwa tumedumu na hicho hicho tu miaka yote, hicho hicho tu miaka yote.